Tukianza na udurusi wa magazeti hapo kwetu nyumbani, tukianza na gazeti mama la michezo Mwana Sports ambalo limeandika taarifa mbalimbali za michezo. Gazeti hili mama la michezo linasema kwenye ukurasa wa juu kabisa hapo, lakini pia director ataweka pale, utaweza kuliona gazeti la Mwana Sports ambalo tutakwenda kuanza nalo. Linasema kwamba Pedro Baka mtego mmoja wakitoboa hapo fresh, Yanga yapelekwa machinjioni. Bila shaka hii ni ligi ya mabingwa barani Afrika ambapo itaanza kutimua vumbi Januari mwaka huu ni tarehe 24 hivi.
Mm. Mm.
Timu zote zikwenda kushuka dimbani kwenda kumenyana na wapinzani wao kwenye michuano mikubwa kabisa ligi ya mabingwa barani Afrika. Ni kibarua cha kwanza kabisa cha kocha kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika Steven Barker.
Eh, Asa Simba.
Yeah?
Pedro Gonçalves ulikuwa unamzungumza.
Hiyo si Pedro Gonçalves. Huyu ni kocha wa Yanga.
Bana, wewe hujanielewa kaka. Mimi nimesema ni kibarua cha kwanza kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika kwa Steve Barker.
Okay.
Kwani Simba haichezi ligi ya mabingwa Afrika?
Sasa wewe ulivyoanza kusoma, umesoma kama vile unasoma taarifa ya Yanga kwamba Yanga wamepelekwa
Bana, nimesema
Mm.
machinjioni.
Pedro Baka mtego mmoja, nikamalizia wakitoboa hapo freshi, Yanga yapelekwa machinjioni.
Ah,
Mimi nikachagua kuanza na Steve Barker kwamba ni mchezo wake wa
Okay.
sasa wewe umeziunga sasa.
kwanza wa ligi ya mabingwa Afrika.
Ah, sasa nishamuelewa Yasini.
Wewe useme tu hujanielewa.
Alikuwa anataka kumaanisha kwamba hayo machinjio pia yanawahusu na Simba Sports Club na hasa kupitia kwa Steve
Huyu hajanielewa.
Ah, basi ya nimekuelewa sasa hivi.
Barker. Mm.
Lakini kwa Steven Barker nafikiri ana mtihani mkubwa zaidi. Ana mtihani mkubwa zaidi kuliko kocha mwingine yoyote, na pengine ndo kocha ambaye yupo kwenye wakati mgumu zaidi kuliko kocha mwingine yoyote kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika kwa nyakati hizi, especially kwenye hizi mechi ambazo tunaelekea, kwa sababu kwanza Simba kafungwa mechi mbili za kwanza.
Naam.
Lakini Simba pia anavyoenda kucheza mechi yake ya tatu anaenda kucheza dhidi ya top team barani Afrika. Miongoni mwa zile timu tano ambazo ni bora zaidi barani Afrika, mmoja anaenda kucheza na Simba, ES Tunis. ES Tunis of course naye hajashinda hata mechi moja. Faida yake ni kwamba katoka sare michezo miwili. Kwa hiyo walau yeye ana alama mbili. Sasa kwenye ligi ya mabingwa ilivyo, ukiwa na alama mbili, ukishinda mchezo mmoja tu tayari una alama tano. Automatically unasogea juu zaidi. Wakati huo Simba yeye hana hata alama moja. Anahitaji kushinda hiyo mechi, alafu ashinde mechi ya pili ambazo atacheza, yani wanakutana wenyewe kwa wenyewe, yani Simba anaenda Tunisia, wakitoka kule wanakuja huku.
Wakati mmoja akishinda mechi moja anakuwa na alama 5, Simba inabidi ashinde mechi mbili awe na alama 6.
Awe na alama sita. Alafu zile mechi zinapigwa back to back. Yani Simba anaenda Tunisia, akitoka Tunisia
Anakuja Tanzania.
anakuja Tanzania.
Na mpinzani mmoja.
Anapiga mpinzani huyo huyo mmoja. Kwa hiyo hii mechi dhidi ya ES Tunis, yes, kwa sababu sasa hivi Simba hana excuse tena, lazima apate alama 7 ili afufue matumaini ya kwenda hatua inayofuata.
Kwa inabidi amfunge mara mbili mfululizo.
Akipata alama 7 walau atatazama wapinzani wengine wamekusanya alama ngapi. Lakini kama ikitokea ameshindwa kukusanya alama 7 kwenye michezo ambayo imebakia, maana yake nafasi yeye kwenda hatua ya robo finali itakuwa ni ngumu sana. Na mechi dhidi ya ES Tunis ndio mechi ambayo imeshikilia nafasi ya Simba kwenda hatua ya robo finali.
Mechi zote mbili hizi
Hiyo tu moja ya kwanza. Yaani hiyo moja tu ya kwanza hii. Hii mechi ya kwanza hii akipoteza Simba basi maana yake atakuwa amebakisha michezo mitatu.
ambayo inabidi pia ashinde yote.
Kitu ambacho kinaweza kikawa ni kigumu zaidi. Kwa hiyo hiyo mechi moja hiyo inatakiwa afanye anavyofanya ashinde. Alafu mechi ya pili apambane pia ashinde, apate alama ngapi? 6 dhidi ya ES Tunis. Baada ya hapo atamsubiri nadhani Stade Malien. Alafu ataenda kumaliza na Atletico Madrid na Petro Atletico. Sasa hapo ataangalia mwenyewe achange vipi karata zake vizuri ili aweze kupata matokeo mazuri dhidi ya ES Tunis. Ndio maana nasema ana mtihani mgumu zaidi kuliko kocha mwingine yoyote kwenye ligi ya mabingwa, kwa sababu timu yake ilishafanya makosa ya kupoteza mechi mbili za kwanza ambazo ndo zimemweka kwenye wakati mgumu zaidi.